Kwa moja hadi Kapsabet ambapo tunaungana na mwenzetu Kudaka. Kumbuka kwamba mwanafunzi wa kwanza wa Buko Tony anatoka katika shule ya Kapsabet Boys, na mwanafunzi huyo alipata alama A na ndo mwanafunzi wa kwanza kabisa na matokeo bora zaidi katika mtihani wa KCSE mwaka 2019. Na tunaungana naye mwenzangu Gabriel Kudaka akiwa Kapsabet, na naungana na mwanafunzi huyo wa Buko Tony katika shule hiyo ya Kapsabet Boys. Naam, Kudaka.
Asante sana mwenzangu. Kwanza kukosoa ni kwamba sina mwanafunzi hapa, lakini nazungumza na mwalimu mkuu wa shule hii ya Kapsabet ambaye ni Bwana Maiyo. Shule hii ya Kapsabet imekuwa shule ambayo ilitoa mwanafunzi bora zaidi nchini na pia ikatoa mwanafunzi watatu bora nchini. Na kando na Tony Buluma, kuna vigogo kama vile gavana hapa Bwana Stephen Sang, naibu wa rais Dr. William Ruto na pia katibu wa elimu Belio Kipsang ambaye alisomea katika shule hii. Mwalimu, tueleze tu hali imekuwa namna gani na siri ni gani?
Nafikiri tunashukuru sana kwa hayo mahojiano. Ya kwanza tunashukuru Mungu kwa matokeo mema ya mwaka huu. Pia imekuwa matokeo yenye ni bora zaidi kuanzia mwaka uliopita, na pia tu wale vijana wa mwaka huu walikuwa vijana walikuwa wa bidii, pia walikuwa vijana discipline, pia walimu wao walikuwa walimu wa bidii sana, na pia kulikuwa na support kutoka wazazi wao na stakeholders wote kutoka Ministry of Education na kila mmoja wao, na tunashukuru Mungu kwa hayo matokeo, kwa vile tumetoa mwanafunzi bora zaidi na mwanafunzi watatu bora zaidi. Pia kwa alama za A tumetoa alama 49, na pia imekuwa improvement kuanzia mwaka uliopita 26, imeweza kuongezeka mpaka 49. Nafikiri tunashukuru.
Je, ulitarajia mwalimu kuwa namna ya kuwa hivyo vizuri?
Tulitarajia kwa sababu ile mkakati na mpango yenye tulifanya ilikuwa mpango mzuri, na walimu pia walikuwa na yale mpango mazuri ya wale vijana, kwa sababu tulikuwa tumefanya programs yenye iliwaweza ili wafanye vizuri zaidi.
Bwana Chairman, tueleze tu unapolinganisha mwaka huu na mwaka uliopita hali ilikuwa namna gani?
Mwaka huu vijana walikuwa na bidii, waliweka lengo yao iwe alama ya 11.6 na wajiita champions tangu waingie form 1. Sasa kwa sababu ya bidii ya walimu na mwalimu mkuu akiongoza na board of management, au wanafunzi waliweka bidii kung'oa ile rekodi vijana wa zamani walikuwa wameweka.
Na kwa sasa mna mpango gani baada ya haya yote?
Baada ya hayo yote, vijana wanalenga kupata ile masomo ya juu kutoka universities, ile courses ambaye itafaidi yao.
Asante sana. Basi ulivyosikia ni kwamba hayo ni baadhi tu ya maoni kutoka walimu wasimamizi wa shule hii ya Kapsabet.